Bwana ndugu yangu,
Karibu.
asante. Mume wa Magdalena, Magdalena bwana, hata tusizunguke bwana, najua ingebidi tusalimiane, lakini kwa mlivyo tuzungusha hatutaki hata salamu yenu. Mmekopa vitu, mmekopa hela za kutosha, tupe vitu vyetu.
Sasa mbona sijajua naongea na nani, unatoka wapi, nimekukopa lini mimi?
Okay. Unaongea na mwanakikundi mkuu au mmiliki wa kundi la Mpimbwe Donors. Bwana, sisi waga tunakopesha. Mtu anapiga picha kwenye mali zake, kisha tunamkopa kiasi kikubwa cha fedha, tunamrundikia fedha, analeta mdhamini wake. Baada ya hapo tunampatia fedha. Sasa imekuwa ni muda mrefu sana hamlipi. Sasa
Tunakuuliza sasa, mimi ndo nimemdhamini au ni nani? Yaani sijakuelewa.
okay, mke wako ambaye unamjua kabisa.
Taratibu sasa utanichoma, ndo nakuuliza kwamba unatakiwa useme, jitambulishe, unaniuliza huyo mtu yupo, hayupo.
Okay, iko hivi, mke wako awepo asiwepo, tunachohitaji saizi sio muda wa awepo au hayupo. Tunachohitaji ni vitu ambavyo aliviahidi. Mke wako amekopa shilingi 20,000 za Kitanzania, akaahidi kama hatopata hivyo vitu ataleta TV flat screen inchi 50, ataleta kitanda aina ya sofa, kisha ataleta kochi hili moja. Niingize ndani nikachukua hivyo vitu niondoke.
Sasa ndo
Kabla sijashirikisha serikali, naomba
nikuulize tu hata wewe kwa akili tu ya kibinadamu labda. Inawezekana mimi nisikujaji, sijui una tatizo gani na nini. Nikuulize huyo mtu alikuleta hapa?
sio huyo mtu, ni Magdalena Omari.
Sawa, ndo nasema.
Akaandika jina lako ubini mume wake Ismaili Omari kama mdhamini. Saini yako hii hapa.
Mimi
Japo ulikuwa ufanani hivi, ulikuja mwanaume mweupe ukasaini hapa.
ndo nasema mimi siwafahamu. Sawa? Hemu hizo picha zake nizione.
Picha za mke wako sawa, leo sijabeba. Utanisamehe kwa hilo. Mara umekuja tu kubeba vitu. Vijana wako hapo nje. Kwa chomoa hiyo TV flat screen, chomoa hicho kitanda, chomoa na hilo kochi. Kama ndio hili mshalitoa, it's okay.
Kwa hizo picha kaonesha kapiga hapo.
Apiga picha kwenye kitanda, kitanda cha rangi ya blue, if not, I'm not mistaken, green. Kwa leta hivyo vitu kwa usalama wako wa sasa na wa baadaye.
Sasa jamani, kwa mtu nyinyi mna, hebu ngoja kwanza nisikurupuke. Nyinyi mnakopeshaje? Yaani mtu akitaka kukopa
Mtu akikopesha tunamwambia piga picha kwenye hizo mali zako, tutumie kwenye namba yetu ya WhatsApp direct, tunakuingizia kitita.
tutumie. Alafu mnampa hela.
Magdalena Omari akatuma hizo picha, tukamuingizia, tukadeposit hicho kiasi.
Sasa ndo nakuuliza wewe kwa mfano basi nakuambia. Kwa hiyo kwa mfano mimi nikatoka hapa, sawa? Nikaenda labda Kariakoo pale. Nikachagua gorofa lolote nikapiga picha nikakaa hivi kama mmiliki.
Angalia bwana, sasa hadi sura ya gorofa hii kweli, hem chagua kitu kingine hapa.
Mnakuja mnanipa hela.
Kuna sura ya gorofa, sitakuwa nimedanganya.
Haya, tuachane na hiyo.
Tumeshaachana hiyo muda sana, hiyo tumetupa kapuni.
Ndo nasema haya. Kuashumu nimeenda labda sehemu, sawa? Kuashumu nachagua tu labda duka lolote. Ushanielewa, naingia labda Mlimani City pale pap, sawa? Naingia kuna duka moja linaitwa Flow, wanauza viatu vizuri tu. Nikavaa viatu vya Flow, sawa? Viatu vikali kabisa. Nikatoka mpaka pale nje, sawa? Alafu nikapiga picha, nikaweka pose tu nzuri kwamba hivi mbele ya duka. Kwa sababu ni moja ya duka kali pale Flow. Nikasema bwana, mimi ndo mmiliki wa duka la Flow linalouza viatu ambavyo ni quality kwa bei rahisi, naomba nikopeshwe.
Jamani,
Mnanikopesha.
kiasi gani sasa sisi tunatokopesha jamani hata
Sasa duka kama lile si kubwa, mnanikopesha labda milioni 200.
bwana, acha uchekeshaji bwana. Sisi kiasi cha mwisho zaidi ni 59,500. Hilo ndo dau la juu kabisa.
Sasa mtu anaweka duka.
Shusha vidole.
Ndo nasema sasa mtu anaweka duka kweli mpe 50,000.
Ungeshusha tu wewe. Ndo maana nikasema sisi tuwapokopesha kina mama ndo tunaelewana, nyie kina baba huko lofi hatuwezani. Bwana, sikia, chomoa TV.
Basi naomba mwadai kina mama. TV naichomoeje? Yaani TV naichomoaje? Huyo Magdalena nimeachana naye miezi saizi 6. Kwa hiyo kawatumia picha za muda umepita muda, kapiga picha sio kwenye TV, sio kwenye kitanda. Nyie mnapokea hizo picha.
Magdalena akakuacha.
Haya.
Sikiza, story inasikitisha lakini inabidi kwanza ukaletea hivyo vitu.
Sasa vitu ni vyangu mimi navileteje? Mimi ndo nimekuja kujiandikisha au huyo Magdalena?
Kiongozi, Hili jina mimi nimebumba Magdalena Ismail Omari.
Sio tatizo, nimesema huyu ni sawa, picha yake ni sawa, ni kweli ni huyu.
Ehe.
Na kweli hizi ndo nakwambia hii passport, sawa?
Passport. Ehe. Saini hii hapa ambapo umekoroga kama mpumbavu.
Hii sasa nani kakoroga, sikatafuta mtu tu huko, nakwambia haya majina ni ya kwangu, lakini mimi una uhakika na mimi hii passport ni yangu?
Hii hapa si ya mwenza wako. Kuachana bwana, kuachana ni mambo ya ugomvi. Sawa. Hebu ugomvi uishe. Maliza nini? Nipe hiyo TV. Yaani yaishi yani nyie, yani hamna haja ya kugombana jamani. Leta TV, lete kitanda kaa nacho, leta na kochi.
Sasa hata kama ingekuwa kweli nimekopa ni mimi. Hivi nakupa kochi kwa 20,000, hiyo kochi la 20,000.
Sasa alikubaliana mke wako. Sasa alikubaliana. Sisi lengo letu ni nini?
Kwa hiyo mnabuni kiapu tu online, mtu akiklik mwa wanaweka picha zako tatu mwa weka nini nini mwa afu 20,000 hamkumbushi ili muda upite mje mbebe vitu. Matapeli.
Bwana, TV mimi naifuata mwenyewe. Unaona tunavyoelekea.
Sasa naomba mimi nifanye mawasiliano na watu ambao wanaweza wakafuatilia hili swala.
Nini jamani, haki yangu iko wapi?
Ngoja.
Sasa hizo voice unazotumia kupigia watu.
Halo. Tulia. Bwana, nimeingiliwa na majambazi hapa.
Ma.
Yuko mmoja ndo amemtuma.
Jamani. Ni afisa mikopo.
Umesikia jina analojiita? Ametapeli mtaa wote huu. Ina maana hapa ndo alikuwa anamalizia na bahati nzuri nimemnasa.
Masia mzee. Ungeomba msamaha kistaarabu, mimi ningewasamehe.
Amnamalizia nyumba namba 3 hapa.
Okay, deni nimefuta.
Waini basi, waini maana yake naona anaanza kufutafuta vitu waini.
Nimesamehewa.